Hii ni sehemu ya pili ya movie yetu ya My Mother is a Witch. Na kama bado hujatazama sehemu ya kwanza, basi ni vyema ukabonyeza hayo maneno ambayo yanatokea upande wa kulia hapo juu, yatakupeleka moja kwa moja mpaka sehemu ya kwanza utaitazama, then utarudi sehemu ya pili. Lakini tunaomba uweze kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kila tunapopakia video zetu. Sasa acha tuendelee na movie yetu. Hapa tunamuona Emutinia akiwa ameamka sitting room, ambapo ndipo alipolala usiku kucha, nywele zake zikiwa zimechanguka changuka. Akawa anasikia kelele nje ya nyumbani kwao, na huko nje kulikuwa na binti ambaye alikuwa anatarajia kuolewa, so alikuja kununua shanga hapa. Hapa tunamuona kila mtu akiwa na furaha. Jesse akawa ametoka nje, watoto wa pale mtaani wakamfuata kumsalimia. Auntie Emutinia, tunapenda mavazi yako na nywele zako ni nzuri, uko poa lakini. Jesse akiwaona hawa watoto anakumbuka wakati alipokuwa akiwafundisha hawa watoto kusoma na kuandika, na wakati huo huo mpenzi wake alikuwa akija pale kwa ajili ya kumuona tu. Sasa hapa tunamuona Dr. Ayo amekuja nyumbani kumcheki mama, akamwona Jesse amesimama nje ya nyumba yao, akawa anatabasamu na kumtania. Kisha Dr. Ayo akamwambia, oh, usijali, nitakurudisha hotelini leo. Mama, mama. Yaani nahisi Jesse atakuwa anashangaa sana huu ukaribu wa dokta na mama yake. Kisha Dr. Ayo akamuuliza, usiku wako uliendaje Jesse? Jesse alitikisa kichwa tu. Yaani watu wa hapa wao wanamkubali sana Dr. Ayo, wakimuona tu wanajawa na furaha sana, na ni lazima wampe msosi, na hapa lazima watamwandalia chakula. Dakika hiyo hiyo bi mkubwa kama kuna kitu vile akawa anaongea, sauti ilikuwa haitoki. Akamwambia dokta, niitie Emutinia. Jesse, mama yako anakuita huku, ana shida gani hivi, amekula huyu? Akamjibu nahisi. Bi mkubwa akafungua mdomo, dokta akamkagua pale akasema ana shida kwenye koo lake. Huyu mama bwana anajaribu kusema kitu lakini sauti haitoki kabisa hapa. Kisha dokta akamwambia Jesse, kama umeshajiandaa naweza nikakurudisha hotelini sasa hivi. Jesse akasema sawa, kisha akaingia zake ndani kuchukua vitu vyake. Sasa wakiwa wako kwenye gari kuelekea hotelini, yule bi mkubwa kama kawaida alileta chakula pale kwa ajili ya Dr. Ayo na akakichukua akawa anaongea na Jesse, Emutinia, mama yako atakuwa sawa tu. Kisha bi mkubwa akasepa. Wakati Jesse anavaa mkanda, dokta akamwambia ngoja nikusaidie. Jesse akamzuia, thank you. Sasa wakafika hotelini, lakini kabla Jesse hajashuka kwenye gari alihitaji msaada kutoka kwa dokta. Akamwambia anahitaji kwenda mjini kuchukua simu na sitaki kwenda peke yangu, nataka unipeleke. Dr. Ayo akacheki ratiba zake pale akamwambia okay sawa, hamna shida, tutakuwa pamoja kwa zaidi ya masaa 2 hadi 3 hivi. Jesse akamwambia thank you, thank you. Dokta akamwambia basi fanya chapu, chakula kisije kikapoa. Jesse akamwambia au kama vipi tupandishe wote room tu, utaenda kula chakula chako huko huko juu. He, hivi huyu ndo yule Jesse ambaye siku ya kwanza walipokutana alimgomea kabisa kumsindikiza mpaka room kwake. Hapa akawa anamwambia bora twende tu, maana nataka kuoga, kutuma some emails. Dokta akakubali chapu. Najua kwenye akili yako shawa za kitu, lakini hapana bwana, sivyo unavyofikiria. Dr. Ayo akiwa anatazama mpira, Jesse chapo akaja kuchukua laptop yake. Jamaa macho yapo kwenye TV tu. Na muda huo huo Jesse alikuwa akiongea na rafiki yake Ana kwa video call. Ana anamwambia kwamba amemsaidia kutoa taarifa ubalozini kwamba amepoteza pasipoti yake na kila kitu. Jesse akawa anaongea, mama yangu hajafa bwana Ana, ila anakufa. Wanaongea huku Jesse akiwa anaendelea zake kuvaa. Tunasikia sauti ya Dr. Ayo, go! Ana anauliza, mbona kama nimesikia sauti ya mwanaume chumbani kwako? Jesse akamjibu, huyo ni Dr. Ayo, lakini usije ukanifikiria vibaya. Mara Dr. Ayo akawa kama amepigwa na shoti vile baada ya kumcheki Jesse alivyopendeza. I say, kelele zangu hazija kusumbua kweli? Sasa Jesse akajua kabisa kwamba dokta anamwangalia sana. Vipi, kuna shida? No, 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 umependeza sana. Tunawaona sasa wakiwa wamefika dukani kununua simu. Wakati wananunua simu, wakapata nafasi ya kupiga stori mbili tatu hivi, na hapo Jesse akaanza kufunguka taratibu. Baada ya hapo wakaenda zao kwenye mgahawa fulani hivi kwa ajili ya kupata lunch, na hapo waliweza kuzungumza mambo mengi sana. Emutinia kama kawaida yake anavuta sigara, akawa anaongelea kazi zake anazofanya huko London, kama vile kufanya kazi na Vogue. Basi hapo daktari akawa anamwambia hajui lolote kuhusu Vogue. Jesse akawa anamcheka kichizi yani. Daktari akamwambia mama yako anauza shanga kwa watu wakubwa sana, si ndio? Sasa kwa nini na wewe usichukue ukaenda kuzitumia kwenye masuala yako ya fashion huko Uingereza? Jesse akamwambia sijawahi kupendezwa na kazi ya mitindo anayofanyaga mama. Mimi ni mmoja kati ya wanamitindo maarufu sana Uingereza. Ona sasa, mimi ni mwanamtindo mkubwa sana tena wa kimataifa. Mama je? Basi hapa wakawa wanafurahia kwa pamoja. Daktari ikabidi abadilishe mada sasa. Akamuuliza Jesse, nini kilitokea kati yako wewe na mama yako? Jesse akabaki kimya. Daktari akamwambia okay, kama hujisikii kuongea basi. Lakini Jesse alianza kumsimulia dokta mwanzo mwisho. Sasa kumbe baba yake Jesse aliweza kumwacha mke wake wakati Jesse akiwa na miaka 4 hivi au 5, na hilo jambo liliacha kovu kubwa sana kwenye moyo wa mama yake. Mama yake alishaanza kukata Juu ya kumlea Jesse peke yake, maana ilikuwa ni kitu ambacho hakukizoea kabisa yani. Na baada ya Jesse kufikisha miaka 9, baba yake alifariki. So mama yake aliendelea kumlea Jesse peke yake, na mara nyingi mama yake alikuwa akisema kwamba hataki mwanaye aje kuwa na mwisho kama wake. Dokta akauliza unamaanisha nini? Jesse akawa anasema mama yake alimzaa wakati akiwa na miaka 17. Jesse anasema mama yake alimpeleka kwenye shule za private kwa sababu alikuwa akitamani sana kumuona mwanaye akifanikiwa katika maisha. Sasa tatizo lilianza alipofikisha umri wa miaka 18. Kukatokea watu wengi sana ambao walikuwa wakitengeneza shanga kama mama yake. Hivyo kwenye biashara kukawa na ushindani. Mama yake akawa hapati pesa kwa wingi kama alivyokuwa akipata mwanzo. Na mama hakutaka mwanaye asome vyuo vya kawaida, na wakati huo hana mkwanja kabisa wa kumpeleka binti yake chuo kikuu. Kwa hiyo Jesse alilazimika kumsaidia mama yake katika biashara yake. Ngoja nikurudishe nyuma tena ili uweze kuelewa kwa vitendo. Hapa tunamwona bi mkubwa akiwa na furaha sana kwa kumuona binti yake akiwafundisha watoto kusoma na kuandika hapo mtaani, huku yeye akitoka zake kwenye kurandaranda kwa ajili ya kutembeza biashara zake. Kwa hiyo kuna kipindi mambo yakachenji sana. Sasa kwa bahati nzuri kaka wa baba yake ambaye ndo baba mkubwa wa Jesse aliamua kuwasaidia, lakini mama yake alikataa kupokea huo msaada. Baba mkubwa anasema yani hawa watoto wa kike katika umri kama huu ni wa kuwaekea msingi mzuri mapema sana. Basi Mwetini akaitwa akaja. Baba mkubwa akaanza kuongea, nimeongea na mama yako hapa, nataka nikusaidie ukasome nje ya nchi, pia nitakulipia ada na gharama zote za usafiri, kwa hiyo wewe ndio mwenye maamuzi. Imutini alikuwa na furaha sana, lakini cha ajabu mama alichukia sana na aliukataa huo msaada kabisa. Basi baba mkubwa wa Jesse akaamka ile sepe zake. Sasa hapo tunamuona mama akiongea na baba yake mkubwa, akawa anamwambia mama Jesse, sasa kama wewe hautaki huu msaada, acha basi mimi nimsaidie mtoto, maana huyu Imutinia namchukulia kama mwanangu kabisa. Lakini bi mkubwa akakataa na akamsonya. Imutinia alijaribu kuongea na mama yake sana ili mradi tu aweze kukubali huo msaada, maana alikuwa akitamani sana kwenda huko London kusoma. Bi mkubwa aliwaka sana, Imutinia usinichefue, una uhakika baba yako mkubwa atalipa ada mpaka umalize? Kwa hiyo kwa sasa ndo amejua kama wewe ni mwanae eh? Mpumbavu mkubwa wewe. Mama alimwagia binti yake maneno ya kutosha baada ya baba yake mkubwa huyo Patrick kutaka kuwasaidia. Nimekuambia hautaenda shule. Basi Jesse akataka kumsaidia mama yake kazi pale. Mama akagoma, emtoka hapa. Yaani hiyo siku kila kitu kiliharibika. Imutinia hakuwa na jambo la kufanya mbele ya mama yake ambalo huenda angemuelewa. Yaani we mtoto, kula yako juu yangu, kulala kwako ni juu yangu, bado haujajiweza. Hivi unataka kuniua wewe? Haya nimalize kabisa, emtoka hapa. Hapa Jesse anasema huo ulikuwa mwanzo tu. Kiukweli bi mkubwa alinichanganya sana, hasa wakati alipomuona Gabriel. Dokta akauliza Gabriel, sasa hapa tuwe makini, ndo anamzungumzia Gabriel sasa. Jesse anasema Gabriel alikuwa mpenzi wangu, yani ni mtu ambaye nilikuwa nampenda sana. Hapa tunamwona Gabriel sasa bishoa watu, alikuwa anaenda kumcheki mchumba wake. Mara bi mkubwa huyo, we nani? Unataka nini hapa? Akamsalimia mama, shikamoo. Nimekuja kumfuata mpenzi wangu. Mama anauliza mpenzi wako ni nani? Jamaa akaanza kutiririka, ni mrembo fulani hivi mwenye ngozi ya kuvutia, mrembo kiasi, alafu ana nywele fupi fupi hivi kama bonge la dada. Sio Imutinia huyo? Mwamba akaitikia yes yes. Mama akamwambia emsepa. Mara ghafla Imutinia huyo, oh baby, akamrukia mchizi. Yaani huyu mtoto bwana, sijui hata amepewa nini na huyu kijana. Mama aelewi elewi, akaona bora sepe zake. Mchizi alikuwa amemletea zawadi ya mkufu mpenzi wake. Unajua mimi nakupenda sana. Akatoa simu yake na kumpiga piga picha pale, na huku kwa mbali mama yake anamwangalia tu. Na hisi hapa bi mkubwa alikuwa akisema, yani natumia gharama zangu kumpambania mwanangu, alafu vijana wa hovyo kabisa wanataka kumharibia maisha yake. Akamuita Imutinia. Yani haya yanayotokea hapa yapo sana kwenye jamii zetu. Siku moja Imutinia akarudi nyumbani usiku. Mama akamuuliza, Imutinia ulikuwa wapi? Akatabasamu na kumjibu, nilikuwa klabu na Gabriel, tulienda kusherehekea Valentine. Da, binti amemjibu kirahisi sana bi mkubwa. Eh? Imutinia, Imutinia, Imutinia. Mama akamuuliza, nimekuita mara ngapi? Mara tatu mama. Mama akamuuliza tena, wewe bado ni bikira? Yaani hilo ni swali gumu sana kwa mabinti wengi wa mjini. Yaani hata miaka 20 hujafikisha, lakini tayari ushaanza kuwatanulia mapaja wanaume. Hujisikia aibu au unajiuza wewe? Imutinia akasema hapana, Gabriel si kama wanaume wengine mama. Mama akamcheka kwa kejeli. Kwa hiyo nataka kuniambia mna mapenzi ya kweli, sio? Mwanangu unajidanganya. Kwa hiyo kwa sababu anakupandisha tu kwenye gari lake na wewe ndio unaona anakupenda sana. Unamjua vizuri wewe, unajua kazi yake au hata familia yake tu. Sikiliza nikwambie mwanangu, huyu anahitaji kitu kimoja tu kutoka kwako, na akikipata ataondoka, na wewe utabaki tu kuwa single mother. Utapoteza future yako mwanangu, utakuwa mzigo kwenye hii familia. Hapo hapo Imutinia Akamjibu mama yake na kumwambia, wewe una wivu sana kwa sababu umeniona mimi nafurahia maisha. Mama akawaka sana, unamwambia nani maneno hayo? Bi mkubwa alikasirika kichizi yani, akampiga sana mwanaye. Wewe ni kahaba, hufanani na mimi kabisa. Nenda ukaulize familia ya baba yako. Baba yako alinioa nikiwa bikira kabisa, haupo kama mimi wewe, kahaba mkubwa wewe. Imutinia akaondoka nyumbani usiku ule ule na kwenda kwa Gabriel. Alivyofika Gabriel akamfariji, akamtuliza tuliza pale. He, siwaoni watu tena, naona nguo tu hapa. Sasa sijui ni kipi kilifuata baada ya hapo, lakini hivyo ndivyo mimba ilivyopatikana. Hali ya mama ikaanza kuwa mbaya. Bi mkubwa akaanza kuwaambia majirani zake juu ya kile alichokifanya binti yake. Sasa basi habari ikatapakaa mtaani kote. Kiukweli majirani walimchamba sana, umemtia aibu sana mama yako. Sasa Gabriel alipogundua kuwa Imutinia ana mimba hakupaniki wala nini, badala yake alimwomba amuoe kabisa. Sasa hapa tunamuona Gabriel na marafiki zake wakiingia nyumbani kwa kina Imutinia ili kumchukua mke, na huku akiwa ameshika zao mbuzi. Walikuwa wakiimba na kucheza kichizi yani. Mama akatokea na rungu akawatimua, yani wote walitawanyika mbio, na mbuzi kasepo upande wake na watu upande wao. Mama aliwafukuza na bado kidogo tu agongwe na gari. Sasa hapa sijui bi mkubwa alikuwa akijiona Rambo au vipi. Sasa ili kuepuka matatizo zaidi, mama Imutinia aliamua kusafiri kwenda zake Lagos kwa sababu aliona bora akubali tu huo msaada aliyotaka kutoa uwe baba mkubwa wa Jesse ambaye ni Patrick. Sasa mbona mama anakataa msaada? Msaada una nini? Kumbuka aliwaambia uamuzi upo juu yao, kwa hiyo wakubali au wakatae ni wao tu. Wakati akiwa ameenda zake Lagos, Gabriel naye akaingia mpaka home kwa kina Imutinia. Yaani huyu mchizi ana confidence kama yote. Sidhani kama akili yake inajiendesha yenyewe. Maana yupo kwa kina Imutinia lakini anajiachia hatari, yaani kama vile amekubalika. Alipofika hapo akajiachia kana kwamba yupo geto kwake. Mama akaingia ghafla kutoka Lagos. Mama umerudi? Shikamo, shikamo. Mama akatupa begi lake chini, akaenda moja kwa moja mpaka dirishani. Akaanza kupiga kelele. James, kuna mwizi ndani anataka kumteka binti yangu. Njoo na silaha. Dama kweli bi mkubwa alikuwa akimchukia sana Gabriel. Gabriel akachomoka resi sana, lakini wakamkamata nje aisee. Yaani alitembezewa kichapo, ona anavyomtandika sasa. Akajitahidi kukimbia kuokoa maisha yake, huku mama akamgeukia Imutinia sasa na kumvuta mpaka ndani kwa nguvu. Sasa wakati Gabriel akiwa njiani kurudi nyumbani kwao baada ya kupokea kichapo kutoka kwa kina Jesse, huwezi amini alipata ajali mbaya sana ya gari. Sasa Imutinia alipoenda kumtembelea hospitalini, Gabriel akamfukuza bwana. Akawa anamwambia, wewe na mama yako ni wachawi, ondoka hapa, sitaki kuwa na wewe tena, sikupendi. Mwamba akaona bora ajiweke pembeni bwana. Basi huo ndo ukawa mwisho wa kuonana kati ya Imutinia na Gabriel. Daktari akamwambia Jesse, emkatisha hiyo story. Kumbe hata yeye mwenyewe wakati anaisikiliza ilikuwa ikimuumiza sana. Okay, ngoja nikuagizie chakula. Jesse akamwambia hapana, ngoja niendelee kukuelezea sasa. Huwezi amini sikula kwa siku kadhaa. Yaani Gabriel alikuwa kila kitu kwangu. Basi baada ya hapo Jesse akawa ni mtu wa kuumwa tu. Alikuwa hali kwa sababu hakumwamini tena mama yake. Yaani alikataa kula, kunywa, chochote kile ambacho kilikuwa kinatoka kwenye ile nyumba alikikataa. Yaani alikaa na njaa mpaka kuna siku akaishiwa nguvu kabisa. Hapa tunamuona ameshika tumbo anaugulia maumivu. Kumbe sasa mama yake alikuwa amempa dawa bwana. Na lisali moja baadaye akaanza kupata maumivu makali sana ya tumbo. Lakini wakati huo mama yake alikuwa amekaa pembeni tu huku akimtazama namna anavyoumia tu mwanae. Na sasa kumbe dawa aliyokuwa amempa ilikuwa ni ya kutoa mimba. Na baadaye alipofika Uingereza aligundua kuwa ile mimba iliyotoka ilimpelekea kuwa tasa, yaani hawezi kuzaa tena. Hiyo ndiyo sababu alianza kuvuta sigara, pombe na vitu vingine kama hivyo kwa ajili tu ya kujituliza. Dr. Ayo akamwambia asiwe anavuta sigara. Basi walipotoka hapo akawa anamrudisha hotelini. Dr. Ayo akamwambia pamoja na hayo aliyopitia ni vyema ukamsamehe mama yako. Imutinia akasema nilirudi Nigeria kuzika tu na si vinginevyo, lakini nashangaa mpaka sasa nimekaa huku. Daktari akasema hata kama usingerudi, kama mama yako angekufa bado tungemzika tu. Kisha daktari akamwambia tena, lakini kama bado utakuwa moyoni mwako umeweka kinyongo, basi utateseka maisha yako yote. Kuna nafasi ya kuruhusu upendo juu yake. Basi kauli ya daktari ilimgusa sana Jesse, na alijua kabisa kwamba Jesse alikuwa ameathiriwa kisaikolojia. Akamwambia, na kuomba umsamehe mama ili muweze kuishi kwa amani. Ni vile tu mama yako alikuwa akitamani maisha yako ya baadaye yawe mazuri, lakini ndio hivyo tena, njia aliyoitumia kukurekebisha kwa upande mwingine haikuwa sahihi, ila naomba umsamehe. Na asubuhi iliyofuata Jesse akaamua kuhamia tena nyumbani, na wakati huo mama yake alikuwa kanisani akiomba na kutubu dhambi zake. Yaani hii sehemu katika hii movie ina hisia za kipekee sana.
Hapa tunamwona mama akiomba akilia. Hapa anasema ni miaka 18 sasa imepita tangu nilipoomba na kutubu. Anatubu maana amefanya ukatili wa hali ya juu kwa binti yake, kwa sababu alimtoa mimba, alikuwa akimwonyeshea chuki, kumtupia matusi. Yaani bi mkubwa alikiri unyama wote ambao alishawahi kuufanya kisha akatubu. Wakati huo huo tunamwona Jesse akiwa anapitia picha za zamani za familia yake. Alikuwa akikumbuka namna walivyokuwa akiishi kwa upendo, jinsi mama alivyomlea, jinsi alivyokuwa anamuonyesha sapoti kwenye masomo. Yaani alikumbuka hadi kipindi cha maumivu yake ya kwanza kabisa ya hedhi. Mama naye alikuwa akiomba huku akiwa ameshikilia picha ya binti yake Imutinia. Sasa tunaona Imutinia amevaa nguo za mama yake akijiangalia kwenye kioo. Yaani ni wazi kwamba nafsi yake yeye mwenyewe imeshaanza kuwa na amani juu ya mama yake. Hii sasa ndiyo nguvu ya maombi. Hapo hapo mama naye anaingia na anamshuhudia binti yake akiwa amevaa nguo zake. Akajua Mungu amesikia maombi yake. Mara akatupa begi chini, akamfuata taratibu na kumkumbatia kwa nyuma. Basi wote wakalia sana. Mama akaanza kuimba, you are my child, nimekubeba tumboni mwangu miezi 9. You are my child, Imutinia mwanangu. Basi vilio vikaanza kutanda. Jesse analia na mama analia. Ama kweli Mungu husikia na kujibu maombi yetu. Basi wote wakawa wanalia pale. Imutinia akasema, nimekusamee mama yangu. Akamgeukia mama yake, kila kitu kiko sawa, sina kinyongo tena. Basi bi mkubwa haamini, maana alisubiri hii moment kwa muda mrefu sana. Wakaweka tofauti zao pembeni, wakaanza kuishi kwa furaha tena. Siku kadhaa baadaye tunamwona Imutinia akimsuka mama yake nywele, huku Dr. Ayo akiwa anakula pale. Wote walikuwa na furaha sana. Bi mkubwa akarudisha tabasamu lake tena kama ilivyokuwa mwanzo. Basi siku moja akiwa anasubiria kuweza kupata pasipoti mpya, alikuwa amekaa na watoto wa mtaani kwa ajili ya kuwafundisha kisha kuwapa zawadi. Basi yule mtoto ambaye alimtazama na kutabasamu akamletea kitabu chake pale. Unajua nini? Huwezi amini. Jesse akakifungua kile kitabu na ndani yake kulikuwa na ile pasipoti yake bwana. Kumbe sasa pasipoti ilikuwa imeanguka chini, na ilikuwa ni ile siku ambayo alikuwa ametoka nje kwenda kuvuta sigara, na huyo mtoto aliiona na akaichukua na akaihifadhi. Basi akampigia rafiki yake chapu, ana huwezi kuamini nimeiona pasipoti yangu. Hata mwenzake alifurahi sana. Sasa usiku huo mama alikuwa akimfundisha Jesse namna ya kutengeneza shanga kwa mitindo mipya. Yaani uhusiano wa mama na binti yake ukarejea kama mwanzo. Unamkumbuka yule binti aliyekuja kununua shanga kwa ajili ya harusi? Basi Imutinia na mama yake waliweza kuhudhuria harusi yake pamoja. Ingawa mama alikuwa mgonjwa, lakini alikuwa na furaha kwa sababu walikuwa wameshapatana na binti yake. I say hii ni moment aliyokuwa akiitamani sana itokee hata sekunde 5 tu. Basi hiyo harusi ilikuwa sio ya kitoto. Imutinia alimpigia video call rafiki yake na kumuonyesha namna anavyoenjoy. Akamtambulisha rasmi pale Dr. Ayo. Wakati wakiwa wanaongea kwa video call, ghafla mama yake akaanguka bwana. Basi wakamkimbiza na kumpeleka nyumbani, na Dr. Ayo akamchoma sindano bi mkubwa ili kujaribu kuona kama atazinduka au la. Usiku huo Dr. Ayo akamwambia Imutinia ukweli wa kushangaza. Yaani kilikuwa ni kitu ambacho hakuwahi kusikia maishani mwake. Basi bwana daktari akamwambia, siku moja alipokuwa akimtibu mama yake, alimsikia mama akiongea na mtu kwa simu. Alikuwa akimtukana sana mwanaume huyo. Alikuwa akimwambia, wewe ni bure tu, badala ya kunisaidia kwa moyo na kuendelea kunipa heshima, unataka kulala na mimi ndio umsaidie mwanangu. Na sasa nimekuwa nikikuomba msaada niweze kwenda London kumfuata mwanangu, lakini bado pia unataka kulala na mimi tena. Patrick, yani ni bora nife au niende sokoni kuombaomba kuliko kukupa mwili wangu tena. Wewe sio Mungu Patrick, wewe sio Mungu. Nimejutia sana kuolewa kwenye ukoo wenu. Yaani nimejutia mpaka kuzaa mtoto katika ukoo wenu. Wewe si Mungu Patrick, wewe si Mungu. Mama alikuwa akimsema mwanaume huyo kwa hasira sana. Na ikumbukwe huyo Patrick ni shemeji yake, yaani ni ndugu aliyekuwa mume wake. Daktari alikuwa akisikia kila kitu, lakini kwa wakati huo hakumwambia Jesse chochote. Na hiyo ni kwa sababu hakujua huyo mwanaume alikuwa ni nani kwa Jesse. Lakini aliposikia yale Jesse aliyopitia pale mgawani siku ile, ndipo aligundua kwamba Patrick ndiye huyo alikuwa akimzungumzia mama yake. Sasa ukweli ukawa wazi, maumivu na majuto yote yalitokana na mama kulazimika kuuza mwili wake ili mradi tu binti yake aweze kupata ada ya shule. Da, kama unakumbuka ile siku ambayo alimkuta binti yake akiwa na mchumba wake Gabriel pale sebleni, basi ilikuwa bi mkubwa ametoka kwa Patrick, na ndio maana bi mkubwa alikasirika sana Imutinia alipokuwa anataka kufuata njia yake. Basi bwana Imutinia alishtuka sana baada ya kusikia hayo. Yaani mama ambaye alifikiri kuwa ni mchawi, kumbe alijitoa muhanga kwa ajili yake. So mchungaji alikuja pale kwa ajili ya kumuongoza sala ya toba Kabla hajakata roho. Basi baada ya mchungaji kuondoka tu, Imutinia akawa anamwambia mama yake, sikujua kama mama ulijitoa muhanga ili niweze kuwa na maisha mazuri. Samahani sana mama kwa maumivu niliyosababisha kwako. Nataka nikuambie asante sana. Asante kwa kuwa mama bora kuliko wote duniani. Nakupenda sana mama, na utakuwa kwenye moyo wangu siku zote za maisha yangu. Maneno hayo yalimfanya mama atabasamu. Baada ya kutabasamu, bi mkubwa akavuta pumzi mpaka Jesse akaingiwa na uoga. Baada ya hapo akamwita jina lake Imutinia. Huwezi amini, baada ya hapo mama akafariki. Imutinia alilia sana, alimzika mama kwa heshima kubwa mno. Basi waliweza kumzika yule mama pale pale nyumbani kwao. Baada ya mazishi akarudi zake ndani kukusanya mizigo yake kwa ajili ya kusafiri kurudi London. Akamwona Gabriel, na kumbe mwamba alikuwa dereva bodaboda bwana. Na hapo tunamwona alikuwa akibishana na abiria wake kuhusu chenji. Basi akaondoka zake kuelekea London. Akiwa huko London, tunamwona akining'iniza picha ya mama yake ukutani, huku picha ikimwonyesha bi mkubwa akiwa na tabasamu usoni. Hii movie bwana inafundisha mambo makubwa kuhusu upendo wa mama, nguvu ya maombi, msamaha na kujitoa kusaidia. Unaweza kuniambia kwa upande wako umejifunza nini? Tuandikie maoni yako ili wengine pia waweze kujifunza, na pia usisahau kutuambia nani mwenye makosa. Asante kwa kutazama. Mimi ni mchizi wako Aiko na hii ni Mentalix Recap. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata recap zetu kila tunapozipakia. See you next time.